Kipaza Live Show. Hiki ni kipindi kinachohusiana na habari, mahusiano na wasanii. Haya yote utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
Assalamu alaikum kwa Waislamu, Bwana Yesu asifiwe kwa Wakristo. Kwa jina naitwa Najma Mkumbange, ni mmoja mtangazaji wa Bongo Trend. Leo niko na msanii wa Bongo Flava anaitwa Maondo. Huyu alikuwa chini ya marehemu Godzilla. Leo atafunguka vitu vingi kuhusu muziki wake. Pia kuna kitu ambacho atafunguka kuhusu muziki wake yeye na Marioo, maana kuna skendo nyingi ambazo zinaendelea mtaani kuhusu yeye na Marioo. Kwa hiyo leo vyote atafunguka. Usikose kutazama Bongo Trend mwanzo mpaka mwisho. Mambo Maondo.
Poa poa, inakuwaje?
Poa, mzima yeye.
Ah, Mungu anasaidia.
Maondo, nataka kujua historia fupi kuhusu maisha yako ya muziki, enzi ambayo ulikutana na marehemu Godzilla mpaka kwa sasa hivi.
Oh, kwanza kabisa marehemu Godzilla nilikutana kwenye studio yake. Cha kwanza kuna producer kwa anafanya kazi pale anaitwa Kojo. Kojo nenda kufanya pale kazi, kufanya kazi moja pale, marehemu akapenda mziki wangu, akana kijana vipi una support? Nikamwambia bro, hamna, sina support. Kwani tusifanye kazi mdogo wangu? Nikamwambia sawa bro, jambo la kheri, tufanye kazi. Basi sawa, tukaanza kazi, tukaanza project ya kwanza, tukashoot video, kushoot video, tukaanza project
Ilikuwa ni mwaka gani?
hiyo mwaka juzi. Hiyo ni mwaka juzi.
2017.
Hiyo hiyo.
Okay.
Hiyo hiyo mwaka juzi. Kwa hiyo tukashoot video, tukaanza project sasa kutambulisha wimbo. Tukatambulisha wimbo baadhi ya media pale, tukatambulisha. Lakini kabla project haijaisha, Mungu alimpenda zaidi. Mungu alimpenda zaidi. Ikawa ndo hivyo, ikawa ndo mwisho, ndo hivyo. Yaani story yangu na mimi ikaishia pale. Ikaishia pale. Sasa ikabidi sasa nianze kutafuta tena channel mpya kabisa. Unajua muziki yani ukishapigishwa hatua nyuma, lazima tena ujipange tena kupiga hatua nyingine mbele. Inakuwa ni shughuli mamangu. Yeah.
Na baada ya kupokea msiba, kupokea taarifa za msiba wa Godzilla, ulijisikiaje? Pia unajua baada ya kupokea zile taarifa, kwa sababu mtu ambaye umeanza naye kazi alafu ukaamini huyu mtu anaweza akaninyanyua akanipeleka sehemu fulani, alafu mara pa ukashangaa ndo kama hivyo kazima. Je, ulijisikiaje? Da, ulikata tamaa au ukasema hapana, subiri nisonge mbele niangalie nafasi yangu sehemu nyingine?
Kwanza kabisa taarifa za msiba ziliponifikia, nilipigiwa simu na mtangazaji mmoja hivi wa East Africa.
Yeah.
Mimi sikuzipata mapema.
Yeah.
Kama saa 11 hivi nikapigwa simu. Bwana Maondo vipi? Ah, poa bro. Bwana umesikia bali mimi nimetuma message hapa kuhusu bro wako. Kafanyaje? Ah, kafariki. Ambia kafariki vipi? Mbona unanidanganya bro, hizo taarifa mpaka za uongo. Nikasema kwani mtafute mtoke karibu. Kamtafuta, ambia mwanangu ndo hivyo bwana, hivyo na hivyo. Lakini muda huo huo ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 13, ambayo tarehe 14 ndo Valentine Day.
Yeah.
Tulikuwa tuna show Mombasa, afu tushakula hela ya watu. Na shughuli kwa mimi na mshikaji wangu mmoja hivi. Tushakula hela ya watu. Inabidi asubuhi, yaani siku ambayo msiba, asubuhi ibidi nisafiri niende Mombasa.
Yeah.
Umeona? Ah, nikasema hapa inakuwaje? Ni watu tushakula. Kabla ndugu yangu tutakuja tutekwe. Tushakula hela hapa.
Yeah.
Tutafanya tujigawe, mimi nibaki au uende au mmoja baki aende. Tunafanyaje? Tukaenda mpaka msibani. Tukaenda msibani, tukafuatilia fuatilia pale, tukaomba watu bwana, kwa sababu ni msiba wa Kikristo, unajua tofauti na Kiislamu, unaweza kufa leo kazikwa kesho au leo.
Yeah. Yeah. Unaweza kufa leo kesho ukazikwa.
Kazi tukasema hebu tuongee na watu kwanza tujue wanatusaidiaje. Tukakaa na watu wa karibu wake, tukaambia bwana sisi tuna hiki na hiki na hiki na hiki, tunatusaidiaje kwa sababu tushakula hela ya watu. Lakini wakatuelewa, wakasema basi fanyeni hivyo ila muwahi kurudi kwa sababu msiporudi itakuwa mmejenga kitu kibaya sana. Lakini hapo marehemu alivyokufa mambo ni mengi. Ah, mambo yalikuwa mengi sana. Mambo yalikuwa mengi mpaka mwisho siku ikabidi mimi nikae pembeni. Tulienda kwenye show tukarudi, basi ndio hivyo. Mpaka tukampeleka nyumba yake milele, story ikaishia hapo.
Yeah. Kwa hiyo kwenye mziki ulisimamia hapo kwa muda ukasema subiri nipumzike nitafute msaada mwingine, au ulijisimamia wewe kama wewe ukasema Subiri nisonge mbele kama mimi, au ukaamua tu useme mziki basi, kwa sababu unajua mtu ambaye akianza kukupa daraja alafu mwisho wa siku akapotea ghafla, lazima kuna vitu vingi vitasimama, alafu kuna vitu vingi ambavyo utajijengea kichwani ambavyo havipo. Je, ulisema subiri nisonge mbele au nisimame katika mziki wangu?
Yaani kitu cha kwanza ambacho nikawaza nikakaa, maana tupo wawili. Nikawaza nikakaa. Najua sisi mziki wetu sio kukurupuka tu kupata mtu ambaye ana management. Lazima upate sehemu sahihi ambayo unajua itakufikisha pale. Unajua madam, ufike pale. Kwa hiyo nikawaza nikasema kwa nini nisitulie kwanza? Nitulie, nianze kupanga vitu vyangu katika mpangilio mzuri, hata nikimfuata mtu makini, bwana bro, hiki hebu sikiliza hivi, anajua tunafanyaje. Kwa hiyo tangia alivyokufa marehemu ikabidi ni stop. Nitulie kwanza. Japo simu nyingi napokea, vipi wewe umemwachia mtu gepu? Hivi hivi. Kabidi nimetulia, nitakuja nitaachia, ngoja kwanza nijipange, niangalie, nipate mtu makini ambaye anaweza kafikisha kazi yangu kwa usahihi sehemu watu kafikia mapema sana, kuko kurupuka. Unajua naogopa kuua nyimbo. Yaani nyimbo unaandika kwa muda mwingi, unatumia akili nyingi, mashairi mapya, upate kitu kizuri, afu unaiua kwa siku moja tu unaiua, inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo nikasema ngoja kwanza nitulie kwanza mpaka wakati ulipofika nitaanza kupromosha madude.
Lakini kuna vitu ambavyo nashangaa nikisikiliza nyimbo yako ya Niache na baadhi ya nyimbo za Marioo, kuna vitu ambavyo vinafanana wewe na Marioo. Je, nataka kujua wewe ndio umemkopi Marioo au Marioo kakukopi wewe?
Hilo swali labda mngemuuliza yeye.
Jamani, nimependa kukuuliza wewe kwa sababu Marioo ndo ameanza, wewe ndo unafuata. Umenielewa? Kwa hiyo nashindwa kuelewa, nasema au Maondo kapenda Marioo jinsi anavyoimba au kuna vitu gani?
Unajua katika maisha unaweza ukawa kwanza kuzaliwa alafu ukashindwa kupata mafanikio, alafu akaja wa mwisho akapata mafanikio. Hiyo inawezekana. Kwa hiyo ushanielewa.
Mimi bado sijakuelewa bwana Maondo. Hebu kwanza niambie.
Jamani, hebu mtafsirieni.
Hebu kwanza niambie, maana umeniacha katika njia panda.
Hujanielewa?
Unajua umenipa fumbo fulani alafu sijui jibu lake. Na mimi nataka tu kujua kuhusu wewe na Marioo. Kwanza kabla sijataka kwenda mbele zaidi, Marioo unamjua?
Namjua Omari.
Unamjua Omari? Umemwona wapi?
Alikuwa mchizi wangu Omari.
Alikuwa mchezi wako Omari. Sasa kumbe, kwa hiyo kama mchezi wako au mshikaji wako, kwa hiyo umeamua kukopi kila kitu ambacho anachoimba yeye. Mimi nataka kujua hapo ndani, naamini kuna siri yako wewe na Marioo, kuna siri zenu, kwa sababu ushakubali kuwa Marioo unamjua, pia Marioo mshikaji wako, sawa, unamjua Omari, sikatai, pia na Omari ni mshikaji wako.
Simjui Marioo. Namjua Omari.
Basi hapo kuna siri ambapo ipo ndani yako wewe na Omari, maana umekataa Marioo umjue, unamjua Omari.
Issue siwezi pia, sio swala la kuliongelea sana. Najua mjini hapa ukiongea sana utaambiwa jamaa anataka kiki kaachie nyimbo yake. So cha kwanza kabisa mtu ili kumthibitishia mimi kwanza mimi simkopi Marioo, labda ndo kanikopi mimi. Sawa, yeye ndo kanikopi mimi. Alafu kwa kuthibitisha kabisa nyimbo yangu iko YouTube pale, andika tu Maondo niache. Alafu sikiliza, alafu utajua nini namaanisha kuhusu kumkopi Marioo. Hapana, ila Marioo katengenezwa.
Nataka kujua nani aliyomtengeneza Marioo na Marioo ilikuwaje mpaka kukope wewe? Kuna sehemu labda alikuona unaimba au ulikutana naye wapi mpaka akakuona akakukopi? Na pia kitu zaidi ambacho nataka kujua, Marioo katengenezwa na nani?
Kwanza kabisa Marioo alikuwa shabiki yangu. Shabiki yangu, shabiki yangu. Niongee tu hilo. Alikuwa shabiki yangu. Alikuwa anapenda sana nyimbo yangu moja hivi inaitwa Baby. Ila hata kesho mkimuuliza. Na unajua nyimbo ya Maondo Baby? Nyimbo sikuiachia mtandaoni ipo. Nyimbo ambayo hapo anaipenda. Marioo kaja studio anaimba Mnanda. Naimba Mnanda. Sema producer wetu sisi anaitwa Kojo, ni producer ambaye anapenda uimbe muziki mzuri. Yaani anaweza akakufutia nyimbo hata mara 100. Usimbe hivi, imba hivi, unaimbaje hivyo? Anza kukufutia hata ukiandika ukiimba vibaya anafuta. Yaani mpaka kuweke kwenye mstari mzuri. Sasa ana moyo wa peke yake yuko pale. Kojo na producer anaitwa Bizo Chechele. Sasa Blue akamchukua akamwambia hebu fanya hivi. Sasa katika yale mazingira kumtengeneza awe msanii mzuri, Na yeye akadondoka kwangu sasa, akadondoka kwangu pia. Akaanza kufanya vitu vile. Mara kwanza naambiwa, mwanangu kuna mtu anaimba kama wewe. Nani? Marioo. Kafika pale studio. Na kwa jiti Marioo jina gani bwana jita yule? Ile jina kampa producer yule.
Yeah.
Kampa producer. Kwa nikafika pale, nikasikia, kama kalidunda. Kaona imekaje hii?
Ukasema mama nishaibiwa.
Sasa siwezi nikaonyesha hisia zangu kwamba eti nimekasirika. Wewe, mwanangu ananiambia unajua alikuwa mshikaji wangu pia.
Yeah, kweli.
Ila sio sana kivile baada ya ile tukio pale.
Yeah.
Sasa yeye ana force sasa kutoa washikaji, lakini mimi kimoyoni ni huyu alikuwa anaimba kama mimi. Hiyo ipo, tusikatae.
Yeah, ipo.
Yaani hata yeye mwenyewe moyoni kwamba naimba kama Maondo.
Lakini leo lazima ikuume.
Unajua zile sababu unakuta mtu anakaa, mwanangu mbona mnafanana?
Yeah. Mhm.
Mimi najibu kulikataa ile kitu, watu tufanani, ili nimpe mwanangu moyo afanye vitu vizuri.
Eh.
Sasa nikamnyong'onyesha nikamwambia, mwanangu unaimba kama mimi, mwanangu unazingua. Hiyo sio nzuri kwa sababu huwezi jua huenda yeye akaanza akasaidia watu wengine mbele huko.
Yeah. Yeah.
Nikamwacha kama mshikaji wangu pale. Tulishare vitu vingi vingi, hata nyimbo ya kugumu pia nilishare kuandika verse ya pili ile hivi, yani mpaka michakato yake anakuja kuja huku Sinza. Mwanangu vipi wewe? Fresh, pambana, fanya hivi mwanangu, kweli ngoma zote yani najua Dakugumu demo.
Yeah. Kwa hiyo umewahi kumwandikia Marioo nyimbo?
Ishatoka kana. Nilishiriki tu kuandika, si nyimbo nzima.
Yeah.
Nikushiriki tu.
Yeah.
Mwanangu hii melody nzuri, eka maneno fulani hapo, eka twende hivi hapo, chapa, umeua baba. Na nahisi hata idea ya Dakugumu alipata kutoka kwangu.
Idea ya
Dakugumu.
tangia Marioo akukopi, kama ulivyosema kuwa Marioo alikukopi wewe, ana msaada gani kwako kimziki mpaka sasa hivi?
Kwanza hilo sio tusilongelee, tutakutana bwana na Marioo. Tutakutana.
Amna bwana, unajua umeamua kufunguka, funguka. Marioo ana msaada gani na wewe katika mziki wako mpaka sasa hivi? Kwa sababu wewe ndio umemjenga Marioo.
Yeah. Msaada wake mimi sihitaji msaada wake. Kwa sababu yeye ana maisha yake, mimi na maisha yangu. Mimi napambania muziki wangu, mimi napambania muziki wake. Kwa sababu hizi ni chokochoko tu ambazo zimeanzishwa mtandaoni huko, nafuata naulizwa kuhusu nyimbo ambayo nimeachia. Ndio maana inabidi sasa mtu unaongea kwa sababu tayari ishakuwa tatizo. Wewe vipi mwanangu, mbona Marioo na kwa pendezi? Ndio maana nikaamua tukuongea, ila mimi nilikuwa mkimya. Kwani ushanisikia naongea? Si baada ya kusikia huko ndio wamenifuata.
Na mimi ndio nimekuforce leo.
Ya, nilikuwa sitaki kwanza iwe hivyo. Lakini sasa mwisho siku napata message nyingi, DM watu wananicheki. Oh, mwanangu vipi hivi na hivi. Kwa hiyo mwisho siku najikuta basi ngoja niamwage tu, niamwage tu, niamwage tu, ila sipendi kuongelea kwa sababu nitaambiwa natafuta kiki. Unajua? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Sitaki ni msaada wake kwa sababu mimi ni msanii, msanii tutakutana mbele ya safari huko.
Kwa hiyo nataka kuniambia mpaka leo hata mawasiliano na Marioo kama zamani hauna, labda kama hivi kushirikisha katika mziki wake nini, bado hamna mawasiliano mpaka leo
Mama, mambo mengi nikisema niamwage yote. Siwezi nikaongea mengi sana kwa sababu tupo, tuombe Mwenyezi Mungu ajalie uzima. Tutazidi kuongea na mwenyewe. Kikubwa tu labda mngeenda kumuuliza yeye. Unajua ukimuuliza yeye utapata kitu kizuri. Sababu mimi nikimaliza yote nitaonekana sasa nataka nimharibie mtu ugali wake. Unajua ukimfuata ukimuuliza yeye Marioo kuhusu vipi kuhusu Maondo, kidogo itakuwa inaleta kitu. Sasa mimi nikiongea vitu vyote itakuwa kama nataka kujiblandi.
hivyo.
Alinifuataga, nakumbuka alinifuataga. Kuna nyimbo, kuna alinisikilizisha beat. Oa, nyimbo hii mwanangu hii nataka umwandikie Amber Lulu. Nikamwambia we nipe hela kwanza. Kaambia niandike. Niandike afu huko waseme umeandika wewe. Nipe hela kwanza. Wataki kusema umeandika wewe fresh, sababu huwezi kusema kwa mdoli mwenyewe alikuwa anatafuta tobo. Nipe kwanza hela. Nipe hela afu kwa sababu mimi sikuwa sana official kuandika. Huwa sipendi kuandika andikia watu. Yaani sipendi kwa sababu najua ukimwandikia mtu unatoa madini.
Yeah, kweli.
Yaani baada ya miaka kadhaa utashangaa makali yako yamekwisha sababu nyimbo zako shapa tu.
Yeah.
Unajua kwa kaambia kwanza nipe hela nipate faida nayo. Kwa ndio hivyo.
Kwa hiyo akukupa hela.
Akupa hela project ishia hapo, nafanyaje sasa?
Pia ulisema kuna media fulani ilikufanyia interview ukasema kuwa kuna wasanii ambao umewahi kuandikia nyimbo. Nataka kuwajua ni msanii gani ambao umewahi kumfanyia hiyo nyimbo, kumwandikia nyimbo.
Yaani kwanza kabisa nikisema ningekuwa naandikia nyimbo, sio kuandika, yani nikisema natoa nyimbo kwa wasanii, yani nyimbo zangu wasanii wengi washaimba. Yani na nyimbo wasanii wanasema mwana nipe niimbe, nikamwambia story, yani nyimbo nyingi nishaombwa.
Yeah.
Nishaombwa tena madem wanawake hawa. Ise. Maana mimi ukisikiza nyimbo zangu, kwani umesikia niache na bembeleza.
Yeah, nimesikia. Yeah.
So ukisikiza unasema yes, hii kazi.
Ila mimi nasema tu hapana, nitaachia mwenyewe sababu sitopata faida, sitopata faida. Kama jina nitalipata tu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio hivyo. Wasichana nao walioandikia kwa sababu walikopo ni kwenye sehemu ya marehemu Blogozila kama Miss Bella.
Yeah. Yeah.
Miss Bella nimemwandikia project ya kwanza. Kama basi nifanyie hata kitu chochote kitu. Project ya kwanza. Fresh fresh sababu nguvu ya bro nini. Bro alipofariki pale kamwacha. Sababu alipofariki bro akachia nyimbo. Baadaye sasa kaandika nyimbo nyingine tena. Nyimbo nyingine kali sana, hajaachia kali sana na mimi nipo. Sasa hii nyimbo kama basi nifanyie hata mpango. Mdogo wangu nakupa mdogo wangu, nakupa.
Hata kuposti posti ili atuoni.
Kwanza kama ni posti basi. Nishakupostigi muda huko, muda wapi nimeachia posti teaser mama, posti teaser. Yaani anaanza mwisho wa siku sasa anazingua. Tena nikimkamata hela yangu atanipa. Yaani sijaonana naye. Ajue kabisa nimwambie nikikukamata hela yangu.
Miss Mona 100,000 Miss Bella 100,000 inakukimbiza jamani.
Laki moja. Miss Bella. Ya, kwanza kabisa mashabiki wangu ni watoe hofu. Moto ndo tumeuwasha. Moto ndo tumeuwasha, kuna vitu vizuri vinakuja vingi vingi sana. Makati mwenyewe nikisikiza ngoma hizi nasema da, hizi ngoma jamani hizi, huu mwaka ukiisha au mwakani watu wazima walale njaa. Kwa naomba tu wadau wanifuatilie katika akaunti zangu Maondo Millennium pale Instagram. So kwenye bio pale nimekuwekea pale linki. Utaenda YouTube, ukienda YouTube pale unachelewa nini? Una subscribe channel yangu pale, inakuwa baridi. Kila kitu unachokiachia unakipata, unaenjoy muziki mzuri. Nasaidia sana wanangu. Naishi hiki ndio kinachoniponza. Nasaidia wanangu sababu napendaga hata mshikaji wangu aimbe muziki mzuri, yani nikisikia kweli bro umeimba. Napenda hivyo kama nilivyokuwa na kana Marioo, safi. Yani hata wanangu, yani wanangu nakaa nao studio, naambia imbeni muziki mzuri jamani, muziki mzuri imbeni. Kwa hiyo napenda watu wafanye kitu kizuri, yani sina gale huyu aimbe tu mandazi ya wandazi potoboa, wasanii tupo wengi. Najua ndio maana kuna wanangu na support, kuna msanii anaitwa Wezo na msupport, yani anaimba vizuri. Yani napenda mtu akiimba vizuri. Mimi kwanza ningekuwa na mahela, ningekuwa saidia wasanii tu.
Neno la mwisho kwa Marioo.
Neno la mwisho sina, nitamwambia neno gani sasa? Afanye muziki.
Lolote, lolote.
Aimbe, aimbe, Mungu ambariki, afike malengo ambayo ameyapanga moyoni mwake. Ya Mungu ambariki. Sasa nikamnenea mabaya ndugu yangu, afu tunatoka njia moja wote kusini. Kwa Mungu ambariki tu, amfanyie wepesi, azidi kuwa hiti ili afanye mambo mazuri. Huenda akasaidia wengine baadaye. Basi.
Jamani, kidogo basi kionjo cha nyimbo yako ili tufunge kipindi.
Kionjo kidogo. Mdomo mali yangu kuongea, niache niyaseme, ndiyo binadamu kosea, ya kwako siseme, na nimeweka walinzi wa kuzuie zuie, ila kila ninapopita utelezi unanichanganya na mie. Unaniona kolo kolo kolombwezo.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo Trend, jamani, kama mlivyomsikia Maondo. Maondo kafunguka vitu vingi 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 kuhusu maisha yake, kuhusu mziki wake, pia kuhusu yeye na Marioo. Mara pa Marioo naye huyo. Tunawakutanisha yeye na Marioo mara pa. Inakuwaje? Hebu pata picha ikukutanisha yeye na Marioo hapa. Mpigia simu, oya Omari uko wapi? Omari njoo bwana hapa ofisini kwetu, kuna hiki na hiki. Mara pa akaja kweli Omari hapa, nikakutanisha wewe na Omari. So kama nania kuita wewe na Omari, labda mkajua labda nataka kugombanisha wewe na Omari. No, nataka muweke mambo sawa, muyamalize, mkae sawa. Je, akitokea mtu wa kufanya hivyo, upo tayari?
Sasa mimi naomba tunafanya nini sasa hata tukikutanishwa? Hata mimi naomba tukikutanishwa tunafanya nini? Tunaimba tunafanana. Tunafanana. Tutafanya kitu gani sasa?
Ndo, natamani kujua vitu vingi kuhusu yeye, lakini muda ndo mchache, mambo mengi. Maondo, mziki wako unasimamia mwenyewe au kuna mtu anakusimamia?
Muziki wangu mimi ndo kwanza mimi meneja, afu mimi msanii. Ila tu nakuwa na wadau tu wananisupport kama nyie TV online mnavyonisupport hivi. Producer wangu mtu anaitwa Dr. Silva ndio watu ambao wananisupport, ila sio meneja wala hawapo katika eti kusema eti kwamba Maondo tutakufikisha pale, ila wananisaidia kwenye majukumu yao, recording pale hivi hivi, ushauri, ila sina meneja. Meneja ni mimi, msanii ni mimi.
Okay. Na umewahi nyimbo zako, nataka kujua nyimbo zako unaandikiwa au unaandika mwenyewe?
Anaandika tena sana. Naandika tena sana mwenyewe.
Swali lingine la kuchoma choma. La kuchoma choma. Marioo unamwandikia au anaandika mwenyewe?
Marioo simwandikii, ila ya nyuma nishai kushare. Yaani unajua ile kushiriki, unajua mwanangu imerudi, hii achana nayo. Hii nzuri si bado. Si unajua bado. Bado kwa na trust kupitia mimi. Si unajua?
Yeah.
Kwa hii nzuri da kugumu ile. Pia kuna wimbo wangu mpaka kesho naupenda na sijawachia bado, unaitwa Nikilala.
Yeah.
Anaupenda mpaka kesho sana. Nikamwambia niache, nitawachia mwenyewe nikipata siku fursa ya kuwa hit nitawachia wimbo wangu. Ila siwezi nikakupa kwa vitu kama hivyo.
Sana potosha.
Marioo katengenezwa na producer anaitwa Kojo, anaitwa Bizo Chechele.
Katengenezwa na producer anaitwa
Kwa hiyo mimi ndio sikulingilia, ila alitengenezwa kwa mfumo wa basi.
wako wewe.